Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimia ndugu mtazamaji katika jina la Yesu. Kwa majina naitwa Mchungaji Joshua Mabindo. Napatikana katika mkoa wa Pwani, wilaya ya Kibaha, kijiji cha Kwala wanakojenga bandari kavu, lakini tupo katika kitongoji cha Waya. Basi nikukaribisha kwa muda huu ndugu mtazamaji, tujifunze kidogo tu kitu kidogo ambacho Mungu ametuandalia tena leo. Ninaamini utabarikiwa katika jina la Yesu. Somo ambalo Mungu anataka kufundishe leo linasema kwamba kumtumikia Mungu ni zaidi ya kuombewa. Kumtumikia Mungu ni zaidi ya kuombewa. Acha niombe. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru Mungu kwa ajili ya wakati mwingine tena ambao umenipa. Tazama, yuko mama hapa ana kiu kujifunza leo. Baba, karibu mfundishe. Roho Mtakatifu, nitumie tu kama upendavyo, ukamfundishe huyu baba, ukamfundishe huyu mama, ukaseme naye kupitia somo hili katika jina la Yesu mwana wa Mungu ali hai. Wote tuseme amen. Nimekwambia kwamba kuna kitu kidogo ambacho Mungu anataka kufundishe leo. Somo linasema kwamba kumtumikia Mungu ni zaidi ya kuombewa. Kumtumikia Mungu ni zaidi ya kuombewa. Naweza nikasema hivi, kumtumikia Mungu ni dawa nzuri kuliko kuombewa. Narudia hapo. Naomba inote hiyo point. Ishike hiyo point. Nasema hivi, kumtumikia Mungu ni dawa nzuri kuliko kuombewa. Sasa hivi tuna wimbi kubwa la watu ambao wanaotaka kuombewa tu, lakini sio kumtumikia Mungu. Nasema hivi, sasa hivi kuna kundi kubwa la watu ambao wanaokimbilia kwenda kuombewa, lakini sio kumtumikia Mungu. Ukiwa kwenye hili kundi unataka kwenda kuombewa tu, kuombewa tu kuliko kumtumikia Mungu, utachelewa sana na hilo tatizo lako halitaondoka. Najua huwezi ukanielewa. Nasema hivi, kama upo kwenye hili wimbi la kutaka kwenda kuombewa tu kuliko kumtumikia Mungu, utachelewa sana katika maisha yako. Nimekwambia, nimesema kwamba utumishi au kumtumikia Mungu ni dawa nzuri kuliko kuombewa. Wewe ni shahidi. Sasa hivi kuna wimbi kubwa la watu wanaokimbilia kwenda kuombewa tu, na huyo mtu amekaa kwenye maisha ya wokovu miaka mingi, lakini hadi leo anakimbilia kwenda kuombewa. Amekaa kwenye maisha ya wokovu muda mwingi, lakini huyo mtu anakimbilia kwenda kuombewa tu, kuombewa tu, kuombewa tu. Nataka nikwambie hivi, tatizo lako halitaondoka. Kitu ambacho umepungukiwa ni utumishi. Kumtumikia Mungu. Nasema hivi, wewe ambaye umemwamini Yesu muda mrefu na unataka uombee tu, kila siku uombee tu, umepungukiwa kitu kimoja, kumtumikia Mungu. Unataka shida yako iondoke, huo ugonjwa uondoke, mtumikie Mungu. Nimekwambia utumishi ni dawa nzuri kuliko kuombewa. Lazima sasa kanisa la leo akili zetu zifunguke. Nimekwambia watu wengi tumekariri kuombewa. Nisipoombewa siwezi nikapona. Acha nikwambie, utapona huo ugonjwa ulionao kwa kumtumikia Mungu. Nasema hivi, watu wengi wa leo wamekariri kuombewa. Lazima tufungue akili zetu tuone ya kwamba kumtumikia Mungu ni zaidi ya kuombewa. Huo ugonjwa hautaondoa kwako, hautakuachia kama uking'ang'ania kuombewa tu. Huo ugonjwa utaondoka kwako kama utamtumikia Mungu. Biblia inaweka wazi kwenye kitabu cha Ile sura ya 23 mstari wa 25 na 26, kitabu cha Kutoka utasoma mwenyewe. Kitabu cha Kutoka ile sura ya 23 ule mstari wa 25 na 26 inasema ya kwamba nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chenu na maji yenu, nami nitawaondolea ugonjwa kati yenu. Unajifunza nini hapo? Kumbe ugonjwa utaondoka kwa kumtumikia Mungu. Neno linasema nami nitawaondolea ugonjwa kati yenu. Ugonjwa uondoe kwa maombi, tusikalili. Unakuta mtu anatoka mikoa ya mbali, Mwanza, anaenda siku kwenda kuombewa. Nasema hivi, unachelewa mama. Nasema hivi babu, unachelewa. Mtumikie Mungu. Kumtumikia Mungu ni dawa nzuri. Hii siri watu wengi hawajaijua, wamekariri tu kwenda kuombewa. Mtu yuko tayari atoke Mwanza aende Dar es Salaam akaombewe, yuko tayari atoke Dar es Salaam aende Mwanza akaombewe. Utazunguka sana. Walokole wengi wa leo wanazunguka, wanatafuta kuombewa maombezi. Na kuambia neno moja, mtumikie Mungu. Kumtumikia Mungu ni dawa nzuri ambayo itaondoa magonjwa ya kila namna kwa jina la Yesu. Wewe mtumikie Mungu tu. Najua hili somo ni ngumu kuelewa. Watu wengi najua wana mitazamo ya kuombewa tu. Ukitaka Mungu akusaidie, mtumikie Mungu. Tusikariri kuombewa. Watu wengi wamekariri kuombewa tu. Magonjwa mengine yaliondoka kwa kutumika. Tusikariri. Shida yako yataondoka pale ambapo utawajibika kwa ajili ya Mungu. Hata tuwaombee wale watu ambao hawajamwamini Yesu, wale wanaanza kuokoka, tuwaombee hao. Lakini wao wamekaa miaka na miaka kanisani, unatafuta kuombewa. Mimi sikuombea, hapana, hapana. Mimi nitakwambia neno moja tu, mtumikie Mungu. Nasema hivi, mimi nitakwambia hivi, mtumikie Mungu. Hata tuwaombee wale watu ambao wanaokoka, sio wao ambao wamekaa kanisani na wamemjua Mungu na wanataka waombewe. Acha basi, acha masiala, acha utani. Kaa katika neno, mtumikie Mungu, fanya kazi ya Mungu na huo ugonjwa utaondoka. Wewe kali tu kuombewa, utachelewa sana, utapoteza hela kuzunguka, utapanda sana mabasi, utapanda sana ndege na kwenda si wapi kwenda kuombea, utapoteza mali yako. Ni heri hiyo mali yako imtumikie Mungu. Ulichopungukiwa ni kumtumikia Mungu wako. Nimekwambia kumtumikia Mungu ni dawa nzuri. Sasa kama ulikuwa umekariri maombi ndiyo dawa nzuri, Mchungaji Joshua Mabindo anakuambia hivi, kumtumikia Mungu ndiyo dawa nzuri kuliko maombi, kuliko kuombewa. Wewe ni mfanyakazi, ni mfanyakazi pamoja na Mungu. Mtumikie Mungu. Mungu amekuamini wewe, amekuchagua wewe umtumikie, sio kukaa. Walokole wengi wamekaa, atakwambia nimeokoka, amekaa, huyo mbinguni haendi. Kama umeokoka na umekaa hawafanyi kazi ya Mungu, mbinguni huendi, na hiyo shida yako haitaondoka. Wewe nenda tu, nenda kimbilia ukaombee tu, utazunguka mno. Nakwambia leo, kumtumikia Mungu, hiyo ndio dawa ambayo itakuponya magonjwa yote. Sema amina. Hili somo ni gumu sana. Hili somo ni gumu kwa sababu watu wengi wamekariri kuombewa. Yaani asipoombewa akawekewa mkono hajapona tatizo lake. Nakwambia leo, Usipoombewa, ukithubutu kumtumikia Mungu, huo ugonjwa utaondoka, hiyo kansa itaondoka, huo uvimbe utaondoka. Na kuombea leo uwe na kiu ya kumtumikia Mungu, uwe na moyo wa kumtumikia Mungu. Mungu anatafuta wafanyakazi afanye kazi pamoja nao. Biblia inasema mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache. Mungu anatafuta watenda kazi. Achana na kuombeombewa. Fungua akili yako, tusikariri kumtumikia Mungu. Hiyo ndio dawa namba moja ya kupona huo ugonjwa wako. Bwana akubariki. Ninaamini kuna kitu ambacho umejifunza, na mimi pia Mungu amenifundisha leo ya kwamba, nasema hivi, hata mimi Mungu amenifundisha leo ya kwamba kumtumikia Mungu ni zaidi ya kuombewa. Nitapona huo ugonjwa, utapona wewe ugonjwa kwa kumtumikia Mungu, sio kwa kuombewa. Acha waombewe watu, waombewe watu ambao wanaoanza kumpokea Yesu, sio wewe ambao umekaa kwenye imani muda mrefu na unasubiri kuombewa. Umepungukiwa neno moja tu, kumtumikia Mungu. Nasema hivi, mama, baba, umepungukiwa neno moja tu, kumtumikia Mungu. Hebu yasadiki haya maneno ninayokuambia leo na yafanyie kazi, utaona matokeo katika jina la Yesu. Bwana akubariki sana. Nasema Bwana akubariki sana. Baba, asante kwa ajili ya mtazamaji huyu, ninambariki leo kwa baraka zote. Ninachojua alichopungukiwa ni kumtumikia Mungu. Weka moyo wa utumishi ndani yake, akutumikie kwa bidii maisha yake yote. Na kataa kabisa kila roho za kucheleweshwa. Bwana aweke kiu ndani yako ya kutumika. Nasema Bwana afungua akili yako umtumikie Mungu. Tusikariri mambo. Bwana akupe akili ya kutumika, ufanye kazi ya Mungu katika jina la Yesu Kristo, Bwana Mungu ali hai. Baba, nimeomba na nimeamini, mimi hapa nimebarikiwa na huyu mtazamaji amebarikiwa katika jina la Yesu. Wote tuseme amen. Asanteni sana na Mungu awabariki wote. Ninawapendeni. Pastor Joshua anawapenda watu wote. Pia ninawakaribisha. Nimesema tunapatikana katika mkoa wa Pwani, wilaya ya Kibaha, kijiji cha Kwala wanakojenga bandari kavu, lakini kanisa lipo kitongoji cha Waya. Watu wote mnakaribishwa, Watanzania wote, mikoa yote ya Tanzania tunawakaribisheni, nchi mbalimbali ulimwenguni kote tunawakaribisha na mtabarikiwa. Na kama kuna mtu unahitaji huduma ya maombi, basi usiache kunipigia, nipigie tu na Mungu atafanya jambo kwa ajili yako. Piga masaa yote, simu yangu iko on masaa yote, nipigie kama ni saa ngapi, wewe piga tu, utapata huduma ya maombi. Bwana akubariki sana katika jina la Yesu mwana wa Mungu ali hai. Amen.